Waandalizi wa mkutano huu.
Abalia abakasiye omukutano kuno.
Overseer Simiyu, Mungu akubariki sana.
Overseer Simiyu, Omwami Yesu akhubariki.
Niliona ukikimbia tangu tuingie, ukikimbia huku na huku, hujatulia.
Ekhulutsi niwirukhana sana lukhwinjira ano oshiri khutulia sana tawe.
Na niliona Mungu akiwa ndani yako.
Nendola Nyasaye narakari ninawe.
Bwana asifiwe.
Mwami Yesu yetsombwe.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Leo mtaona mambo ya ajabu.
Nyanga ino mulalola makhuwa kokhutsenya.
Hamjawahi kuona.
Akomushiri khulolakhwo.
Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Matete.
Lekha nditsomie Nyasaye khulwa omurumishi wa Nyasaye omukambi Matete.
Ambaye na mke wake.
Alala nende omukhasi wuwe.
Hao watu ni wa ukoo wangu.
Abandu yabo niboluya lwanje.
Na pia ni majirani.
Khandi nabamenyanwa.
Na tulikuwa tunaishi tu hivi hivi tu.
Khwali khwamenya tsendenditsa.
Akinijua kama Wamusula na mimi nikimjua kama Matete.
Niyamanya tsa shinga Bernard nasi nemanyire inga Matete.
Lakini kwa msalaba wa Yesu,
lakini khulwa omusalaba kwa Yesu,
tuliona Mungu akitupeleka kiwango kingine.
Khulola Nyasaye nakhuyira khufiwango findi.
Unajua injili hii ambayo iko hapa,
omanyire injili iri abundu ano,
ilikuwa inaonekana tu Nairobi enzi za T.L. Osborn.
Yalolekha tsa mushialo shia Nairobi tsinyanga tsiabira tsiliya.
Enzi za T.L. Osborn.
Tsinyanga tsia T.L. Osborn.
Na siku za Reinhard Bonnke.
Nende tsinyanga tsia Reinhard Bonnke.
Na wahubiri wengine wakubwa wakubwa.
Nende abakambi bandi abakhongo abakhongo.
Lakini siku hizi tunaona Mungu anatupeleka kiwango kingine.
Lakini tsinyanga tsino khulola Nyasaye nakhuyira khuviwango findi.
Ndio maana watu ambao walifika hapa kwa saa,
ndiyo shichira abandu bolere hano khubise,
na wakavumilia,
nibefwira,
hata hawajaenda kuona nyumbani ati kuku imelalaje.
Shibatsire ingo okhuwenga mbe tsingokho tsikonine tsirie ta.
Kwa maana wengi hukimbilia makuku.
Abanji berushiranga tsingokho.
Sijui kama we ni mwanajeshi.
Khukorwa iwe oli lijeshi lia Yesu.
Kama we ni mwanajeshi.
Khukorwa kali ewe oli mwanajeshi.
Kama wewe ni mwanajeshi.
Ngorwa kali iwe oli mwanajeshi.
Kakhaba mbu.
Noba noli mwanajeshi.
Ikiwa wewe ni mwanajeshi.
Noba iwe mwanajeshi.
Na umeenda vitani.
Notsire liye.
Alafu uko kwa kampu.
Oli mukambi.
Na unaambia jemedari wako ati kuku zangu sijui kama mwewe amekula.
Nobira jemedari wuwo mbe ngorwa tsingokho tsianje ngorwa liungu lilire.
Au ngunjira amekula.
Nomba likhokho lilire.
Lisimba.
Lisimba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo jemedari wako anaweza kukupiga risasi.
Jemedari wuwo anyala khukhulasa lisasi.
Kwa maana hujui wewe ni mwanajeshi.
Shichira shomanyire mbe oli mwanajeshi ta.
Kuna siku moja, jeshi ya Israeli ilikuwa inapigana vita.
iliwo inyanga ndala, Lijeshi lia Israeli liali khupananga liye.
Na walipokuwa vitani, Mfalme Daudi,
Nibali bali mwiye, omuruchi Daudi,
alikuwa mtu wa tamaa.
Yali omundu uli nende tamaa.
Kwa hivyo aliona mke mwingine anaoga.
Yalola omukhasi undi niyesinganga.
Na akaanza kumnyemelea.
Nachaka khumukhaberesia.
Bahati mbaya, huyu mke alipata mimba.
ikhabi imbi, Mukhasi oyo nanyola inda.
Na kwa maana Daudi ni mfalme,
khulwa Daudi nomuruchi,
alionelea ya kwamba afiche hii dhambi.
Yalola mbu afise tsimbi itso.
Na kuficha dhambi, aite yule mwanajeshi akuje,
nokhubisa tsimbi, alanje mwanajeshi ulia yetse,
aingie kwa kwake, ili isemekane yule mke alipata mimba kwa ajili ya huyo mwanajeshi.
yenjire muwe, Ili kaloreshe mwanajeshi ulia niwitsirekho mukhasi uno anyola inda.
Lakini mwanajeshi aliporudi,
lakini omwanajeshi liyecherera,
alipoambiwa aende kwa nyumba yake,
liyabirwa mbu atsie munzu we, Mwanajeshi oyo yaloba.
mwanajeshi alikataa. Alisema ya kwamba, siwezi kwenda kulala kwa nyumba yangu,
yabola mbu, shenzia okhukona munzu yanje,
na wana wa Israeli majeshi yako uwanjani yanapigana.
Na abana ba Israeli majeshi bali mushikuru bakhupananga.
Kwa hivyo Daudi alipoona ameshindwa,
Daudi liyalola mbu akhayirwe,
alifanya njama ya kuua huyo mwanajeshi.
Yakhola omupango kwokhwira mwanajeshi uyo.
Aliambia majemedari wamuweke mbele.
Yabira wanajeshi majemedari bashe bamure imberi Ili yerwe.
ili auawe. Na kweli ukiwa mstari wa mbele,
lakini noba kweli omustari kwimberi, Noli bwangu khufwa.
ni rahisi kukufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mwami Yesu.
Kwa hivyo alipoenda mbele alikufa.
Kwa hivyo liyatsia imberi yamala nafwa.
Story wengine wanajua.
Makhuwa kenako abandi bakamanyire.
Ilikasirisha Mungu sana.
Kasinyisia Nyasaye sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninasema hivi kwa nini?
Embolanga endi khukichira shina?
Unajua kuokoka ni rahisi.
Omanyire khuwonibwa ni likhuwa lirahisi.
Lakini kutembea na Mungu ni ngumu.
Lakini khuchenda naye Nyasaye ne bitinyu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kutembea na Mungu.
Okhuchenda nende Nyasaye.
Kata ese shino.
Kata sahi.
Onyola mukambi wa nini ino, we Matungu ino.
Hata sahi unapata mchungaji wa hii Matungu.
Abolere, atsire nalamia mberi.
Ameenda kwa kanisa yake akafundisha kwanza ama akahubiri kwanza.
Na mkutano iko hapa.
No mkutano kuli ano.
Wanajeshi wote wamekambwa hapa.
Wanajeshi bosi betsere bakone ano.
Na yeye anaenda kwa mkutano, anatoka late.
Atsire mumukutano kukwarurire nachelewa.
Alafu anakuja anaambia yule mama kanisa.
Alafu yetsabira mama kanisa ulia.
Ati mimi naenda kwa mkutano, lakini useme Dorcas itaenda kwa Nanjeso.
Nzanga mukutano lakini otangaze Dorcas itsia Nanjesho.
Kwa maana kutembea na Mungu hajui.
Shichira okhuchenda nende Nyasaye shamanyire ta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wahubiri tunaweza sema tunahubiri, lakini saa ingine mwishowe tutaenda motoni.
Abakambi khunyala khwibala khukambanga, lakini mbumalirishi khulatsia mumuliro.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sihubiri, unaweza shutuka mimi nahubiri.
Esie shengambanga ta, onyala khwisundukhania esie ukambanga.
Unajua Musa alipoenda miaka yake,
Manyire Musa liyatsia emiaka chichie,
Mungu alimwambia, "Chukua roho uliyo naye,
Nyasaye namubira, bukula iroho oli ninayo,
ugawie watu wengine."
Okabirekho abandu bandi.
Sasa hao watakusaidia kazi.
Abo bakhukhonya emirimo.
Kwa hivyo roho yangu iko kwa watu hawa.
Kwa hivyo roho yanje ili mubandu bano.
Nolola ndalakambanga ese shindi niwatsa khumonya mbu musula ono yakholanga arie.
Ukiona nisipokuhubiri wakati mwingine unaanza kunisengenya, bishop anajifanya aje?
Ofwananga lichungu limonya inzofu.
Unafiki, uko kama panya inasengenya twiga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Shichira kandaburira kewe shiri khuburiraho.
Kwa sababu yale amepitia wewe hujapitia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ese ndalikho omukambi okhuchelewa, omwimisi wanje ambole likhuwa mbu nase nzia okhola tsa efyanje ta.
Mimi sikuwa mhubiri wa kuchelewa, kiongozi wangu akiniambia kitu na mimi naenda kufanya yangu.
Huu mkutano mnaona,
Omukutano kumulolanga kuno,
tunapangia maneno mazuri.
Khukupanjiranga makhuwa malayi.
Ndio naona Matete iko hapa.
Shichira olola omukhalabani Matete ari ano.
Ndio naona nani ako hapa.
Unaona Justus Overseer ako hapa.
Ndio naona wakina Msindalo wako hapa.
Unaona Overseer Msindalo wako hapa.
Wakina Nando wako hapa.
Nando mbaba bali ano.
Na wengi wako hapa.
Nda abanji mbaba bali ano.
Wakina mwana wa Lukoko.
Banga omwana wa Lukoko.
Na wamama wengine wako hapa.
Nde bamama bandi bali ano.
Ambao ni majemadari.
Shichira ni lijeshi.
Abasatsa bandi na abasatsa tsaichira mbu fana bali netsindefu.
Wanaume wengine ni waume tu kwa sababu wako na ndevu.
Abandi khandi abakhasi bachachire khubashira.
Wengine hata wanawake wameanza kuwashinda.
Noli omukambi.
Ukiwa mchungaji,
Nobasa akhubolere khuli nelibukana.
Overseer anakuambia tuko na mkutano kubwa.
likhongo Ne obola amakhuwa ketsimbusi tsitsio.
Na unaongelea mambo ya mbuzi yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Which means unatembea na Mungu ambao humjui.
Akamanya ochendanga nende Nyasaye wamukorwa.
Nitasoma andiko moja kabla sijaanza kuleta maneno yale nilikuwa nayo.
Khwitsa khusoma eliandiko elala khushiri khurera amakhuwa kakhuli nako.
Funua nami kitabu cha Yeremia.
Fungula shitabu sha Yeremia.
Theme ilikuwa how to maintain your salvation.
Simu ilikuwa njia ya kulinda wokovu wako.
Ndio tunagusia kulinda wokovu.
Nikukhubolanga khulwa khulinda obuwonia.
Umeona mhubiri wa kwanza au mwalimu wa kwanza akisema ujitengeneze mwenyewe.
Olutsa omukambi wa mbere namba mwalimu wa mbere nabolanga wikasie iwe mwene.
Orula ingoni wikasiye.
Unatoka nyumbani kama umejitengeneza.
Omenya niwekasia.
Unaishi ukijitengeneza.
Ulisabia mukamba mudalaza newe waone mbwa.
Kila mtu anaona tu wewe ndio umeokoka.
Sendaone bwa 1973.
Mimi nimeokoka 1973.
Up to now, nobody is doubting my salvation.
kufikia saa hii, Abula uparirisinje obuwonia bwanje tawe.
Endangasiryakho abandu mbabaye amakhuwa ka Nyasaye muna amatinyu lero ndakwile.
Sitangazii watu ati maneno ya Mungu ni ngumu, ati saa hii nimeanguka.
Eshiro otangasirakho omundu likhuwa lie
Sijawahi tangaza maneno kama hiyo.
Nomba mbu mukutano kulakwenga kwitsile kuri.
Ama mkutano itangaze vile imekuja hivi.
Munasi ndangasinja abandu mbu Dorcas iliwo musiro.
Na mimi natangaza tu kazi iko kwa musiro.
Bwana asifiwe.
Mwami Yesu yetsombwe.
Amujui tunataka kutengeneza mikutano ya kimataifa.
Mukoro mukhwenya khukasia libukana lie likhongo, litokho lilikhongo.
Hujui mwaka ujao itakuwa nini?
Okorwa mwaka kwitsa shilabaho shilaba shina.
Ndenya khusomela liandiko nani litsa khukhunya.
Khwenya khusome liandiko lelitsa khurundula.
Biblia inasema hivi. Jeremiah 29
Yeremia 29
from verses 10.
Nyalo lutiti lwe 10.
Maana Bwana asema hivi,
Omwami abola mbu,
Babeli itakapotimia miaka 70,
Babeli litsa okhusia emiaka 60,
90,
miaka
90, nitawaachilia ninyi
miaka 90, nditsa okhulekhula nywe
na kulitimiza neno langu jema kwenu,
nende okhusia likhuwa lianje lilayi mwenywe,
kwa kuwarudisha mahali hapa.
Okhubakalusia abundu ano.
Maana najua mawazo ninayowawazia ninyi,
Shichila manyile amaparo kemparanga nywe, abola Nyasaye, namaparo komulembe,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio mabaya,
Shikali amaparo amabi ta,
kuwapa ninyi tumaini, siku zenu za mwisho.
okhubahesia omwoyo, Tsinyanga tsienyu tsiobumaliri.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Nenyu mwitsa okhunanga, mwitsa okhuchama khandi mwitsa okhusaya, Nasi nditsa okhubawulirisia.
nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Mwitsa okhukhaba ni mwitsa okhundola,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote,
Nimwitsa okhukhaba khumwoyo kwenyu kwosi,
nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
nasi nditsa okhuloleshera enywe, Abola Nyasaye.
Nitawarudishia watu wenu waliofungwa,
Nditsa okhubakalusilia abandu benyu bali babowa,
nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote,
Nditsa okhubasanya mwesi nemurusia mumatokho kosi,
katika mahali popote nilipowafukuzia,
abundu wosi undi ndamulanjira, abola Nyasaye, nasi nditsa okhumurera khandi
asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka.
Abundu Khubarusia abundu aliwo mwali mwakholwa khubukulirwa mateka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa ni wana wa Israeli.
Bano ni abana ba Israeli.
Walikuja wakamwasi Mungu vile tumeasi Mungu siku hizi.
Betsa nibakana Nyasaye, nibabolera Nyasaye amakhuwa ambi shinga khurire khuri.
Bosi bali nende Dorcas bamala balaka mbu khutsia wa Nanjeso.
Bosi bali nende Dorcas balakanga
Omukutano kuli omukhongo nga kuli.
Libukana, mkutano ikiwa mkubwa vile iko hivi,
Bamala babola mbu efwe khutsia wa Nanjeso.
Huwa wanasema tunaenda kwa Nanjeso.
Omukutano lekha batsie omukutano, mama Dorcas, laka Dorcas wa Nanjeso.
Wacha waende mkutano, sisi twende Dorcas kwa Nanjeso.
Hawakuwa wanatembea na Mungu vizuri.
Shibachendanga nende Nyasaye bulayi ta.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tumekuja kurekebishana.
Nyanga ino khwitsile khukololesania.
Things will not go as usual.
Amakhuwa shiketsa khutsia shinga opara ta.
Kwa maana Mungu hatembei vile tunatembea.
Nyasaye shachendanga shinga fwe khuchenda ta.
Aliambia wana wa Israeli,
Yabolera abana ba Israeli,
itakapotimia miaka 70,
nichakhola emiaka 70,
nitawarejesha tena.
Nditsa khubakalusia khandi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Which means Mungu alikuwa ametupa Wana wa Israeli.
Akamanyisha mbe Nyasaye yali yasukuna abana ba Israeli.
Mungu akikutupa, hutaelewa la kufanya.
Nyasaye nakhusukuna, Sholaelewa shokhola tawe.
Wanaongea tu kwa barabara, mimi nimeokoka na watu wakunyirika kamare.
Olabola ata khumwanda wowo nibona abandu bakhufuta khamare.
Kuonia bwene bule.
Wokovu wako iko wapi?
Olaba mulala wokhulita abandu mukhutiba.
Utakuwa wale unaongoza watu katika ile njia ya kupotea.
Shichira showulira omwoyo kwa Nyasaye tawe.
Kwa sababu husikii sauti ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii sitaenda sana.
Ebise bino inditsa khutsia sana ta.
Ndenya khutsia mushindu ilangwa mbu introduction.
Ndenya khutsia mushindu shilangwa mbu okhwitambulisha nomba okhumanyana.
Mbolere mulalola makhuwa.
Niliwaambia mtaona maneno.
Kwa maana mkutano tuliandaa tukiwa zote.
Shichira libukana lino khwakasia nikhuli fwesi.
Karani, kuwa chonjo.
Omukarani, obe tayari.
Ita Overseer wa Buhuru asimame na watu wake akuja asalamia mkutano.
Langa Overseer wa Buhuru asinjire nende abandu bebe yetse ashesie libukana.
Haya, Overseer wa Buhuru.